Mnaweza mkaona kama hawa jamaa vipi bwana, kila siku wanapanda miti. No. Unajua sisi tuna mwongozo wa kupanda miti 1.5 milioni kwa kila halmashauri. Kwa hiyo mwenzenu mimi hapa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenijalia na halmashauri mbili, natakiwa nipande miti milioni 3. Mpo hapo jamani? Miti milioni ngapi? 3. Kwa hiyo mimi kila fursa itakayopatikana ni miti. Na nashukuru zoezi la miti sasa limebebwa na kila mtu. Watu wengi hata kwenye shughuli zao za kawaida wanapanda miti. Kwa hiyo kwa kuzingatia umuhimu huo na kwamba events nyingi za taifa zinahusisha kupanda miti mara mbili mfululizo, mwaka jana na mwaka huu, Mwenge wa Uhuru umeamua kuichukua hiyo sasa pia kama ajenda. Kwa hiyo hata mwaka jana mkiona kulikuwa na masuala ya ulinzi wa vyanzo vya maji, upandaji miti na mambo yanayofanana na hayo, na mwaka huu iko hivyo hivyo. Kama mtakumbuka wakati wa kilele cha mbio za Mwenge hapa, makamu wa rais wakati amesimama kumkaribisha rais aliomba hicho kitu kwamba anaomba pia Mwenge wa Uhuru mwaka huu ubebe kauli mbiu ile, kwa sababu aligundua ile safari ya Mwenge ya mwaka jana iliongeza msukumo. Kwa hiyo tumeipokea na mwaka huu tunaendelea. Kwa hiyo wamesema wanapenda kukuta miti ambayo tayari imepandwa na inaendelea kukua ili wao waje waione, lakini wataongeza kidogo. Kwa hiyo mwaka jana tulikuwa upande ule, mwaka huu tuko upande huu. Mwenge utakuja kwetu mwezi wa 7 nafikiri. Naamini panapo uhai na majaliwa miti itakuwa imekuwa kuwa. Kwa jamani, karibuni sana. Hali ya hewa sio rafiki, mabadiliko yako kila wakati. Tunaomba kila mmoja ashike mti basi tupande. Baada ya hapo tumshukuru Mungu tukaendelea na mambo mengine. Leo ni Jumamosi, najua ni siku ya ratiba binafsi. Asanteni sana kwa kuja.
Naitwa Engineer Idi Yazidi Msuya, mkurugenzi BAWASA. Niseme tu kuwa leo tulikuwa tuna program ya kupanda miti 100 katika chanzo cha bonde la Maisaka, ambapo hapa tuna visima takriban 5 na pia tuna mpango wa kuongeza visima vingine 4. Kwa hiyo tutakuwa tuna visima 9. Niseme tu programu hii sisi kwa kutokea sasa mpaka mwezi Juni tunatakiwa tupande takribani miti 100,000, lakini mpaka sasa hivi tumeshapanda miti 400, na mwezi ujao pia tutakuwa tuna program ya kupanda kama miti 200 eneo la Singu. Kwa hiyo nia kuu hapa ni kuhakikisha kuwa tunatunza vyanzo vya maji, tunaweka mji wetu kwenye hali ya usafi, pia tunapambana na uchafuzi wa hali ya hewa. Kwa hiyo sisi kwetu miti ndiyo silaha kubwa ya kutunza vyanzo vya maji. Kwa hiyo tukipanda miti tunahakikisha kuwa vyanzo vya maji vinakuwa vina maji ya kutosha, wananchi wanapata maji ya kutosha, na pia afya zao zinakuwa bora, kwa sababu yale magonjwa ambayo yanatokana na ukosefu wa maji yanapungua, kama vile kuharisha, ugonjwa kama kipindupindu. Kwa hiyo hayo yote yanapungua. Kwa hiyo serikali inapunguza gharama ya kutumia madawa. Kwa hiyo niseme tu kuwa kwa ufupi, pia mwezi ujao tutapanda miti 200 eneo la Singu. Niseme tu eneo likikosa miti ina maana kuwa ule uoto wa asili unakuwa haupo. Kwa hiyo ndio yale mambo mnasikia kama mafuriko, kwa sababu maji yanashindwa kwenda chini ya ardhi. Kwa hiyo upandaji wa miti unasaidia kwa maji yanakwenda chini ya ardhi, uoto wa asili unakuwepo. Kwa hiyo sisi watu wa maji tunasema kuwa tukipanda miti tunasaidia maji kwenda chini ya ardhi. Kwa hiyo ukichimba visima unapata maji kiurahisi. Kwa hiyo sisi upandaji wa miti kwetu ni kitu muhimu sana, kwa sababu tunasema kuwa tuna recharge underground water. Niseme tu mwaka jana tulipanda miti 500 upande wa pili, na ile miti yote imeota, Hapa tuna vijana wawili ambao tumewaajiri specific wa kuhakikisha kuwa hii miti ambayo iko hapa inakuwa. Tumevuta maji kama hapo mnavyoona. Kwa hiyo tuna uhakika kuwa miti hii itakuwa kama hiyo mingine 500 ambayo tumeipanda mwaka jana, na pia hiyo miti 500 ambayo tulipanda mwaka jana, Mwenge wa Uhuru ulienda pale, na pia ni miongoni mwa maeneo